Kitu kinapokuwa wazo la Mungu, manake ni agano la kimungu. Kitu kinapokuwa agano la kimungu, manake Mungu anakiangalia. Lakini hata kwa akili ya kawaida, kwa nini Mungu asiangalie familia wakati ndio watumishi wake wanatokea hapa? Kwa hiyo kumbe familia ni kitu cha msingi. Na kuna mahala pengine ukisoma, ili wewe tuseme ni mzazi mzuri, hatuangalii namna ulivyowalea watoto wako, tunaangalia namna wajukuu zako watakavyoleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe pengine hutakuwepo. Sasa hujanipata? Wangapi wamenipata? Narudia. Ili tuseme hii familia ilitengeneza kizazi bora, hatuangalii namna walivyolea watoto wao hawa, ila tutakuja kutazama ambavyo hawa watoto wao, wale watoto wao watakaowaleta duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado najua hamjanipata vizuri. Hapo mmenipata vizuri? Yes. Kwa hiyo ujue sasa, ukiwa mbinafsi, hakuna utakachokiweka kwa kizazi ambacho kitakuja, hakuna. Matokeo yake tunaambatana na kutengeneza tu watoto wetu, wale wanaokuita wewe akina bibi, wale akina bibi, akina babu, watengeneze wale, watengeneze wale, ndio unaokoa kizazi ambacho kinakuja. Kwa hiyo ulimwengu wa leo hatuna mafundisho ya kweli. Tunafundisha hivi vitu kirahisi sana, lakini hatufundishi kukuangalia wewe. Tunafundisha kulilinda ili kanisa la kesho litakuwaje, Tanzania ya kesho itakuwaje, jamii ya kesho itakuwaje. Wengi nimekuwa nikiwaambia, usipoijua Tanzania ilikotokea, huwezi ukailinda Tanzania ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao walikuwa wanaijua Tanzania hawapo sasa hivi. Mpo vijana mmevamia. Ukishavamia kitu hujui kilikotoka, huwezi ukakilinda, huwezi ukatunza misingi yake. Biblia inasema misingi ikibomolewa, nini kinatokea? Jamani,